Kwenye series hii nitakutajia makosa 50 ambayo wanafanya YouTubers kwenye mtandao wa YouTube. Kosa namba 1 ambalo wanalifanya YouTubers ni kuchanganya niches nyingi kwenye chaneli moja. Inatakiwa uchague niche moja ambayo utaiongelea kila siku. Unakuta watu wengi wanachanganya habari za mpira, wanachanganya mambo ya siasa, wanachanganya mambo ya mapenzi, wanachanganya mambo ya wasanii, wanachanganya mambo ya biashara, mambo ya mapishi. Chaneli yako ikiwa na michanganyo changanyo hiyo, kwanza audience hawawezi wakaongezeka subscribers, kwa sababu kila subscribers ana mapendeleo yake. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kuchanganya changanya, subscribers leo atakupenda, lakini kesho anakusahau. Kwa hiyo audience hawawezi wakakuwa. Lakini pili, viewers watashuka kwa sababu hakutakuwa kuna waangaliaji wala mara kwa mara, tunaita returning viewers. Lakini tatu, ukiwa mtu wa kuchanganya changanya channel, ni vigumu kwako kupata brand deals. Brand deals au brand kubwa au biashara kubwa zinapotaka kumchagua mtu wa kufanya naye matangazo, huwa wanaangalia huyu mtu anadili na nini, huyu mtu kastiki kwenye kitu kipi. Hasa kama wewe hujastiki kwenye kitu kimoja, ni vigumu sana kuaminiwa na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo inabidi uchague niche moja ambayo utastiki nayo, na ukishakuwa umekuza chaneli yako huko mbele ya safari, ni rahisi wewe kuja kupata deals na makampuni au na biashara mbalimbali. Niche unayochagua kwanza, wewe unaipenda; pili, wewe unaifahamu, yani unauelewa nayo; tatu, hiyo niche iwe ina audience, yani iwe ina wafuatiliaji. Tukutane kwenye kosa la pili ambalo ndio kosa kubwa zaidi kuliko kosa la kwanza. Subscribe kwenye channel hii ili uweze kujifunza makosa yote 50.